Dini ya siri ya Babiloni ndani ya Kanisa Katoliki sura ya 7. Sura isemayo Konstantino na msalaba. Tutaona namna ambavyo maono ya msalaba katika daraja la Milvian, uongofu wa Konstantini ukionyeshwa kuwa ni udanganyifu, kisa cha Helena kupata msalaba wa kweli kikichunguzwa. Karibu tuendelee nami katika stori hizi za miendelezo ya namna ya kuona siri nyingi za kihistoria na kipagani zilivyoingizwa katika Kanisa Katoliki lenye wafuasi wengi, na hata hivyo lilizaa tena makanisa mengi ya Kiprotestanti ambayo yalitoka kwalo, ambalo katika kitabu cha Ufunuo 17 linaitwa kahaba, likiwa na watoto wake ambao wote wamekubaliana kutunza Jumapili kama siku ya ibada na wamekataa siku ya Sabato ya Bwana katika amri zake 10. Karibu kwa masimulizi. Jambo moja kuu lililochangia kuabudiwa kwa taswira ya msalaba ndani ya kanisa la Kirumi ni maono ya msalaba na baadaye uongofu wa Konstantino. Yeye pamoja na askari wake walipokaribia Roma walikuwa karibu kukabiliana na vita vinavyojulikana kama vita vya daraja la Milvian. Kulingana na desturi ya wakati huo, wachawi wa kutabiri waliotumia mbinu kama kuchunguza maini ya wanyama waliotolewa kafara waliitwa ili kutoa ushauri. Kutumia mbinu za utabiri kabla ya vita pia kulifanywa na mfalme wa Babeli, kwa maana mfalme wa Babeli alisimama njiani, mwanzo wa njia mbili, ili aulize shauri kwa kutumia uganga. Akatikisa mishale, akashauriana na vinyago, akatazama maini. Ezekieli sura ya 21 fungu la 21. Kwa upande wa Konstantino aliambiwa kwamba miungu ingemsaidia na kwamba angeshindwa vitani, lakini katika maono au ndoto kama alivyohadithia baadaye, ulionekana msalaba kwake na maneno haya: katika ishara hii utashinda. Siku iliyofuata Oktoba 28 mwaka 312, alisonga mbele nyuma ya bendera iliyokuwa na taswira ya msalaba, akashinda vita hivyo, akamshinda mpinzani wake na akadai kuongoka. Bila shaka ushindi wa aina hii uliodhaniwa kuwa kwa ajili ya Ukristo uliendeleza sana matumizi ya msalaba katika kanisa la Kirumi. Danieli aliona wanyama wakubwa wanne waliowakilisha falme kuu nne za ulimwengu: Babeli yani simba, Umedi na Uajemi dubu, Uyunani chui na Roma. Yule mnyama wa nne yani dola la Kirumi alikuwa wa utisho mno kiasi kwamba alifananishwa na mnyama asiye wa kawaida. Danieli 7 fungu la kwanza mpaka la 8. Hatuoni sababu ya kudhani kwamba Kristo angemwambia Konstantino ashinde kwa kutumia alama ya msalaba ili kuendeleza mfumo wa kipembe cha Roma. Lakini kama hayo maono hayakutoka kwa Mungu, tunawezaje kueleza uongofu wa Konstantino? Kwa kweli uongofu wake unapaswa kutiliwa mashaka makubwa, hata kama alihusiana sana na kuanzisha mafundisho na desturi fulani ndani ya kanisa. Ukweli unaonesha wazi kwamba hakuwahi kuongoka kweli kwa maana ya kibibilia ya neno hilo. Mwanahistoria au wanahistoria wanakubali kwamba uongofu wake ulikuwa wa juu juu tu, hata kwa viwango vya wakati wake. Labda ishara iliyo dhahiri zaidi kwamba hakuongoka kweli inaweza kuonekana katika ukweli kwamba baada ya uongofu wake alifanya mauaji kadhaa, ikiwemo mauaji ya mke wake na mwanawe mwenyewe. Kulingana na Biblia, hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Yohana wa kwanza sura ya 3 fungu la 15. Ndoa ya kwanza ya Konstantino ilikuwa na Minervina ambaye alimzalia mwana aitwaye Crispus. Mke wake wa pili Fausta alimzalia mabinti watatu na wavulana watatu. Crispus alikuwa askari hodari na msaada mkubwa kwa baba yake, lakini mnamo mwaka 326, muda mfupi baada ya kuongoza mkutano wa Nikea, alimuua mwanaye. Hadithi ni kwamba Crispus alikuwa amemshawishi Fausta kimapenzi, angalau hivyo ndivyo Fausta alivyodai, lakini huenda hii ilikuwa mbinu yake ya kumwondoa Crispus ili mmoja wa wanawe aweze kudai kiti chake cha enzi. Hata hivyo, mama yake Konstantino alimshawishi kwamba mkewe alikuwa amejitoa kwa mwanawe. Konstantino akamwamuru Fausta auawe kwa kufunikwa na mvuke moto katika bafu lililowashwa kupita kiasi. Wakati huo huo pia alimfanya mpwa wake apigwe viboko hadi kufa na akamnyonga mume wa dada yake, hata baada ya kuahidi kwamba angemwacha hai. Mambo haya yamekusanywa katika maneno yafuatayo katika The Catholic Encyclopedia. Hata baada ya uongofu wake alisababisha kuuawa kwa shemeji yake Licinius na pia mwana wa Licinius pamoja na Crispus mwanaye mwenyewe. Ndoa ya kwanza ya Konstantino ilikuwa na Minervina na ndoa ya pili ilikuwa na Fausta. Baada ya kusoma ukatili huu, ni vigumu kuamini kuwa Kaisari huyo huyo angeweza mara nyingine kuonyesha moyo mpole na huruma, lakini asili ya mwanadamu imejaa kinyume kinzani. Kweli Konstantino alionyesha upendeleo mwingi kwa Wakristo, akaondoa Adhabu ya kifo kwa kusulubiwa na mateso yaliyokuwa yamekuwa ya kikatili sana kule Roma yakakoma. Lakini je, alifanya maamuzi haya kwa msingi wa imani za Kikristo tu au alikuwa na malengo ya kisiasa? The Catholic Encyclopedia inasema maaskofu wengine waliopofushwa na fahari ya ikulu walienda mbali kiasi cha kumsifu Kaisari kama malaika wa Mungu, kama kiumbe mtakatifu, na hata kutabiri kwamba kama vile mwana wa Mungu angeendelea kutawala mbinguni. Kwa hiyo imedaiwa kwamba Konstantino aliunga mkono Ukristo kwa sababu za kisiasa tu, na amehesabiwa kama mtawala mwerevu aliyetumia dini kuendeleza sera zake. Hii pia ndiyo hitimisho la mwanahistoria mashuhuri Durant kuhusu Konstantino. Je, uongofu wake ulikuwa wa kweli, kitendo cha imani ya kidini au mbinu makini ya hekima ya kisiasa? Huenda ni la pili. Mara chache sana alifuata masharti ya sherehe za ibada ya Kikristo. Barua zake kwa maaskofu wa Kristo zinaonyesha wazi kwamba hakujali sana tofauti za kiteolojia zilizokuwa zikivuruga Ukristo, ijapokuwa alikuwa tayari kukandamiza upinzani kwa maslahi ya umoja wa dola. Katika utawala wake wote aliwachukulia maaskofu kama wasaidizi wake wa kisiasa, aliwaita, aliongoza mabaraza yao na alikubali kutekeleza maamuzi yote ambayo wengi wao wangeamua. Muumini wa kweli angekuwa Mkristo kwanza na mwanasiasa baadaye. Kwa Konstantino ilikuwa kinyume chake. Ukristo kwake ulikuwa chombo cha kufanikisha malengo, sio lengo lenyewe. Mateso hayakuwa yameuangamiza Ukristo. Konstantino alijua hili. Badala ya dola kuendelea kugawanyika daima, wapagani wakipigana na Wakristo, kwa nini asichukue hatua zinazohitajika kuchanganya upagani na Ukristo pamoja? Alifikiri na hivyo kuleta nguvu moja iliyounganisha kwa ajili ya dola. Kulikuwa na mambo yanayofanana kati ya mifumo hii miwili ya kidini. Hata alama ya msalaba haikuwa sababu ya mgawanyiko, kwa kuwa wakati huu tayari ilishatumika na Wakristo. Na kwa mwabudu wa Mithra katika vikosi vya Konstantino, msalaba usingeweza kuwa kikwazo, kwani kwa muda mrefu walikuwa wakipigana chini ya alama hiyo. Ukristo wa Konstantino ulikuwa mchanganyiko. Ingawa aliagiza sanamu zake ziondolewe kutoka katika mahekalu ya kipagani na akakataa sadaka zilizokuwa zikitolewa kwake, bado watu waliendelea kuzungumzia uungu wa Kaisari. Akiwa Pontifex Maximus, aliendelea kusimamia ibada za kipagani na kulinda haki zake. Katika kutabaruku Constantinople mnamo mwaka 330, sherehe iliyotumika ilikuwa nusu ya kipagani na nusu ya Kikristo. Gari la jua la mungu wa jua liliwekwa sokoni na juu yake msalaba wa Kristo. Sarafu zilizochapishwa na Konstantino zilionyesha msalaba, lakini pia zilionyesha sanamu za Mars au Apollo. Wakati akijitangaza kuwa Mkristo, aliendelea kuamini katika fomula za uchawi wa kipagani kwa ajili ya kulinda mazao na kuponya maradhi. Mambo haya yote yameelezwa katika Catholic Encyclopedia. Hata hivyo, dhana ambayo kanisa la Kikatoliki la Roma liliendeleza na kukua nayo, dhana ya kuchanganya upagani na Ukristo pamoja ili kuunda nguvu moja iliyounganishwa, inaunganishwa waziwazi na Konstantino na miaka iliyofuata, ambapo kanisa likawa tajiri na kuongezeka kwa mali kwa sababu ya mbinu za Kaisari Konstantino. Hadithi moja ambayo iliathiri sana ibada ya msalaba ndani ya kanisa la Roma, hata zaidi ya ile ya maono ya Konstantino, ilihusu mama yake Helena. Akiwa karibu na miaka 80 alifanya hija kwenda Yerusalemu. Hadithi inasema kwamba alipata misalaba mitatu iliyozikwa huko, mmoja ukiwa msalaba wa Kristo na mingine miwili ile ambayo wevi walisulubiwa. Msalaba wa Kristo ulitambulika kwa sababu ulifanya miujiza ya uponyaji kwa pendekezo la Makarius, askofu wa Yerusalemu, ili hali ile mingine miwili haikufanya hivyo. Makala katika The Catholic Encyclopedia yasema sehemu ya msalaba wa kweli ilibaki Yerusalemu ikiwa imefungwa katika sanduku la fedha. Iliyosalia pamoja na misumari ilipaswa kutumwa kwa Konstantino. Msumari mmoja ulifungwa kwenye kofia ya chuma ya Kaisari na mwingine kwenye hatamu za farasi wake, jambo lililotimiza kulingana na mababa wengi wa kanisa yale yaliyoandikwa na Nabii Zekaria: siku hiyo lililo juu ya hatamu za farasi litakuwa takatifu kwa Bwana, Zekaria 14 fungu la 20. Makala hayo hayo, ingawa yanajaribu kushikilia mafundisho ya jumla ya kanisa kuhusu msalaba, yanakubali kwamba hadithi kuhusu ugunduzi wa msalaba zinazotofautiana mapokeo, ambayo kwa kweli yalijitokeza miaka mingi baadaye, huenda kwa kiasi kikubwa yalitokana na hadithi za uongo. Kwamba Helena kweli alitembelea Yerusalemu mnamo mwaka 326 inaonekana ni tukio la kuunda, tukio la kihistoria. Lakini hadithi ya ugunduzi wa msalaba wa Helena haikujitokeza hadi mwaka 440, takriban miaka 114 baadaye. Wazo kwamba Msalaba wa asili ungalikuwepo Yerusalemu karibu miaka 300 baada ya kusulubiwa linaonekana kuwa na mashaka makubwa. Zaidi ya hayo, sheria miongoni mwa Wayahudi zilihitaji misalaba ichomwe moto baada ya kutumika kwa kusulubisha. Je, kama mtu katika siku zetu angeupata msalaba halisi wa Kristo na kuthibitisha kuwa ndio ulivyo, ingekuwa na maana gani? Bila shaka jambo hilo lingevutia sana, lakini je, kungekuwa na uwezo wowote katika kipande hicho cha mbao? La hasha, kwa maana msalaba tayari ulitumika na ulitumikia kusudi lake, kama vile nyoka wa shaba wa Musa. Tunakumbuka kuwa Musa akafanya nyoka wa shaba akamweka juu ya mti, ikawa nyoka alipomng'ata mtu akaangalia yule nyoka wa shaba akaishi. Hesabu sura ya 21 fungu la 9. Kuinuliwa kwa nyoka kule nyikani kulikuwa mfano wa jinsi Kristo alivyoinuliwa katika kifo, Yohana 3 fungu la 15. Lakini baada ya nyoka wa shaba kutimiza kusudi lake, Waisraeli waliutunza na kufanya sanamu ya kuabudiwa. Karne nyingi baada, Hezekia alifanya yaliyo sawa machoni pa Bwana, akaondoa mahali pa juu, akazivunja nguzo, akakata Ashera, akaponda vipande vipande yule nyoka wa shaba aliyemfanya Musa, kwa maana hata siku hizo wana wa Israeli walikuwa wakifukiza uvumba kwake. Wafalme wa Pili sura ya 18 fungu la kwanza mpaka la 4. Hezekia alifanya lililo sawa, si kwa kuangamiza sanamu za kipagani tu, bali hata kila ambacho Mungu alikuwa ameagiza, kwa kuwa kilishatimiza kusudi lake na kilikuwa kinatumika kwa namna ya kishirikina. Kwa msingi huu, kama msalaba wa awali ungalikuwepo, kusingekuwa na sababu ya kuweka kama kitu cha kuabudiwa, na kama msalaba wa asili haungekuwa na nguvu, sembuse kipande cha kawaida cha mbao chenye umbo lake tu, kama vile Wamisri wapagani walivyoweka nguzo za mawe obeliski, si tu kama alama ya Mungu wao, bali wakati mwingine sanamu yenyewe iliaminika kuwa na nguvu za kimiujiza. Vivyo hivyo baadhi walivyokuja kuutazama msalaba. Je, haukumsaidia Konstantino katika vita vya Milvian Bridge? Je, haukufanya miujiza kwa ajili ya Helena hata ukaanza kuchukuliwa kama sanamu yenye uwezo wa kufukuza pepo wabaya? Ulibebwa kama hirizi, uliwekwa juu ya minara ya makanisa ili kufukuza radi, lakini kwa sababu ya nafasi yake ya juu ulikuwa wenyewe ndio kivutio cha radi. Kutumika kwa msalaba ndani ya nyumba za watu kuliaminika kufukuza matatizo na magonjwa. Vipande vingi vya mbao vilivyodaiwa kuwa sehemu za msalaba wa asili wa Yesu viliuzwa na kubadilishwa kama vikinga na hirizi. Usupastishaji ulioshirikiana na matumizi ya masalio unaonyesha udanganyifu wa kutoelewana ambao Ukatoliki umehangaika navyo kwa karne nyingi. Miongoni mwa masalio yanayoheshimiwa sana kulikuwa na vipande vya msalaba wa kweli. Vipande vingi sana vilisambazwa kote Ulaya na sehemu zingine za dunia, kiasi kwamba Calvin aliwahi kusema kuwa kama vipande vyote vingekusanywa pamoja vingetosha kutengeneza meli kubwa, ili hali msalaba wa Kristo ulibebwa na mtu mmoja tu. Je, tunapaswa kuamini kwamba vipande hivi viliongezeka kimiujiza kama vile Yesu alivyobariki mikate na samaki? Hili ndilo lilionekana kuaminiwa na Mtakatifu Paulinus aliyesema juu ya ukamilisho upya wa msalaba, yaani kwamba haukupungua ukubwa wake, haijalishi vipande vingapi vilivyokatwa kutoka kwake. Mwana matengenezo maarufu John Calvin mwaka 1509 mpaka 1564 alitaja kutoelewana kwa masalio mbalimbali ya siku zake. Makanisa kadhaa yalidai kuwa na taji ya miiba, mengine viungu vya maji vilivyotumika na Yesu katika muujiza wa Kana, baadhi ya divai iliyohifadhiwa huko Orleans. Kuhusu kipande cha samaki wa kuokwa ambacho Petro alimtolea Yesu, Calvin alisema lazima kilikuwa kimehifadhiwa kwa chumvi nzuri mno kama kimeweza kudumu kwa karne nyingi hivyo. Uongo wa kanisa Katoliki ni wa kutisha na ni wa ajabu. Kanzu ya zambarau iliyotupwa juu ya Yesu na askari waliokuwa wakimdhihaki, sponge iliyoinuliwa kwake msalabani, misumari ya msalaba, vielelezo vya nywele za Mariamu Bikira, vingine vikiwa vya kahawia, vingine vya kijivu, vingine vyekundu na vingine vyeusi, sketi zake, pete ya harusi, viatu, ushungi na hata chupa ya maziwa ambayo Yesu alinyonyeshwa. Kulingana na imani ya Kikatoliki, mwili wa Mariamu ulipokelewa mbinguni, lakini makanisa kadhaa tofauti barani Ulaya yalidai kuwa na mwili wa mama yake Mariamu, ingawa hatujui chochote kumuhusu na hakupewa hata jina Mtakatifu Ana mpaka karne chache baadaye. Hata la kushangaza zaidi ni hadithi kuhusu nyumba ya Mariamu. Wakatoliki wanaamini kwamba nyumba aliyokaa Mariamu kule Nazareti sasa ipo katika mji mdogo wa Loreto, Italia, baada ya kupelekwa huko na malaika. Ni vichekesho na ni mambo ya kushangaza. The Catholic Encyclopedia yasema tangu karne ya 15 na pengine hata mapema zaidi, nyumba takatifu ya Loreto imekuwa miongoni mwa madhabahu mashuhuri zaidi ya Italia. Ndani yake ina urefu wa futi 31 kwa upana wa futi 13 tu. Madhabahu ipo mwisho mmoja chini ya sanamu iliyotiwa weusi kwa sababu ya umri ya Bikira mama wa Yesu na mtoto wake wa kiungu. Heshima yake imetambuliwa ulimwenguni kote kwa sababu ya mafumbo ya kiungu yaliyotimizwa humo. Hapa ndipo Mariamu mtakatifu zaidi, mama wa Mungu, alipozaliwa. Hapa ndipo aliposalimiwa na malaika. Hapa ndipo neno la milele lilipofanyika mwili. Malaika waliibeba nyumba hii wakihamisha kutoka Palestine hadi mji wa Talsato huko Iliria mwaka wa wokovu 1291 katika kipindi cha upapa wa Nicholas wa 4. Miaka mitatu baadaye, mwanzoni mwa upapa wa Boniface wa 8, ilihamishwa tena kwa huduma ya malaika na kuwekwa katika msitu, ambapo baada ya kubadilishwa mahali pake mara tatu ndani ya mwaka mmoja, hatimaye kwa mapenzi ya Mungu ikachukua nafasi yake ya kudumu mahali hapa. Kwamba mapokeo haya yaliyoenezwa kwa ujasiri ulimwenguni yameidhinishwa kikamilifu na kiti kitakatifu, hakuwezi kuwa na shaka hata kidogo. Zaidi ya mapapa 47 kwa njia mbalimbali wameheshimu madhabahu hii, na idadi kubwa ya bulls na briefs zinatangaza bila kusita kwamba Santa Casa di Loreto ni ile ile nyumba takatifu ya Nazareti. Kuheshimu miili ya wafu wa wafia dini kuliagizwa na Baraza la Trenti. Baraza hilo pia lililowahukumu wale ambao hawakuamini katika masalia. Miili mitakatifu ya wafia dini watakatifu lazima iheshimiwe na waamini, kwa maana kupitia miili hii faida nyingi hutolewa na Mungu kwa wanadamu. Hivyo wale wanaodai kwamba heshima na utukufu havistahiliwi masalia ya watakatifu wanapaswa kulaaniwa kabisa, kama vile kanisa lilivyokwisha kulaani tangu zamani na sasa pia linawashtumu, kwa sababu iliaminika kwamba faida nyingi zingeweza kupatikana kupitia mifupa ya wafu. Biashara ya kuuza miili na mifupa ikawa biashara kubwa. Kama ifikapo mwaka 750, misururu mirefu ya mikokoteni ilikuwa ikifika Roma mara kwa mara, ikibeba idadi kubwa mno ya fuvu na mifupa ambayo ilipangwa, ikawekewa majina na kuuzwa na mapapa. Makaburi yalikuwa yakivunjiwa usiku na makaburi ndani ya makanisa kulindwa na watu wenye silaha. Gregorovius anasema Roma ilikuwa kama makaburi yaliyooza ambamo fisi walilia na kupigana walipokuwa wakichimba kwa tamaa baada ya maiti. Kuna jiwe la marumaru katika kanisa la Santi Prassede linaloonyesha kwamba mwaka 817 Papa Pasco alihamisha miili ya wafia dini 2300 kutoka makaburini hadi kwenye kanisa hili. Wakati Papa Boniface wa 4 alipobadili Pantheon kuwa kanisa la Kikristo mnamo mwaka 609, misafara 28 ya mikokoteni ya mifupa mitakatifu ilihamishwa kutoka kwenye catacombs na kuwekwa kwenye chombo cha porphyry chini ya madhabahu kuu. Kuweka mifupa chini ya kanisa au masalia mengine kulihitajika ili kutakasa ardhi na jengo. Kanisa la ngome kule Wittenberg ambako Luther alipigilia thesis 95 maarufu lilikuwa na masalia ya watakatifu 19,000. Maaskofu walikatazwa na Baraza la Pili la Nisea mwaka 787 kutia wakfu jengo lolote kama hakukuwa na masalia humo ya mifupa ya watu. Adhabu ya kufanya hivi ilikuwa ni kufukuzwa kanisani. Je, mawazo haya yalitokana na Biblia au na upagani? Katika hekaya za zamani, wakati Nimrod yule mwokozi wa uongo wa Babeli alipokufa, mwili wake ulikatwakatwa vipande vipande, sehemu moja ikazikwa mahali hapa na sehemu nyingine mahali pale. Alipokuwa amefufuliwa akawa mungu wa jua. Ilifundishwa kwamba sasa alikuwa katika mwili tofauti, viungo vya mwili wa zamani vikiwa vimeachwa nyuma. Hii ni kinyume na kifo cha Mwokozi wa kweli Yesu Kristo, ambaye alitabiriwa mfupa wake hautavunjwa, Yohana 19 fungu la 36, na ambaye alifufuka katika maana ya kweli ya neno. Ufufuo wa Kristo ulisababisha kaburi tupu bila sehemu yoyote ya mwili wake kubaki kama masalia. Katika dini ya mafumbo ya kale, sehemu mbalimbali ambako iliaminika mfupa wa Mungu wao ulizikwa zilihesabiwa kuwa mahali patakatifu, yamewekwa wakfu kwa sababu ya mfupa. Misri ilikuwa imejaa makaburi ya Mungu wake aliyeuawa na miguu mingi, mikono na mafuvu, yote yakidhihirisha kuwa ya kweli, yalionyeshwa katika maeneo ya mazishi ya ushindani kwa ajili ya ibada ya waumini wa Misri. Madhara ya Misri juu ya wana wa Israeli yanaonekana wazi katika kutengeneza kwao ndama wa dhahabu. Kwa kuwa Misri ilikuwa mahali pa masalio yaliyozidishwa, hekima ya Mungu katika mazishi ya siri ya Musa ni dhahiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 fungu la 6. Hakuna mtu aliyejua mahali alipokuwa amezikwa, na hivyo hakuna hija takatifu ingeweza kufanywa kwenye kaburi lake. Miaka mingi baadaye, Wa shaba alitengenezwa na Musa uliitwa Nehushtan na kuabudiwa kama kitu kitakatifu na Waisraeli. Wafalme wa Pili sura ya 18 fungu la 4. Ikiwa ibada ya sanamu ilifanywa kwa kitu alichotengeneza Musa, je, si wangekuwa wamezama zaidi katika ibada ya sanamu kama wangepewa mfupa mmoja tu wa Musa? Bila shaka matumizi ya masalia ni ya kale sana na hayakutokana na Ukristo. Catholic Encyclopedia inasema kwa usahihi kwamba matumizi ya kitu fulani, hasa sehemu ya mwili au nguo, kilichosalia kama kumbukumbu ya mtakatifu aliyekufa, yalikuwepo kabla ya ueneaji wa Ukristo. Kabla ya Ukristo na miongoni mwa dini nyingine, je, hatuoni mfano mwingine wa wazo la kipagani lililogeuzwa kuwa la Kikristo? Hatuoni kwamba masalia ya mifupa ya watu yana nafasi yote katika ibada ya kweli? Kwa maana Mungu ni roho, nao wamwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Yohana 4 fungu la 24. Mambo ya kupindukia ambayo matumizi ya masalia yamesababisha kwa hakika si kweli. Baadhi ya mifupa ambayo wakati fulani ilihesabiwa kuwa mifupa ya watakatifu imegundulika kuwa mifupa ya wanyama, ilikuwa tu ni mifupa ya wanyama. Nchini Uhispania, kanisa kuu liliwahi kuonyesha kile kilichodaiwa kuwa sehemu ya bawa la malaika Gabrieli alipotembelea na alipomtembelea Mariamu, lakini baada ya kuchunguzwa ikagunduliwa kuwa ni unyo wa mbuni ulio mzuri sana. Si lazima tuchoshe maneno kuhusu jambo hili. Catholic Encyclopedia yenyewe inakiri kwamba masalia mengi ni yenye shaka. Masalia mengi ya zamani zaidi yaliyokuwa yakionyeshwa kwa heshima zaidi katika madhabahu makuu ya Ukristo au hata kule Roma yenyewe, sasa lazima yatangazwe kuwa aidha ya uongo kabisa au yenye mashaka makubwa. Pingamizi yanaweza kutolewa dhidi ya kile kinachodhaniwa kuwa nguzo ya kupigwa mijeledi inayoheshimiwa kule Roma katika kanisa la Santa Prassede na pia dhidi ya masalia mengine mengi maarufu. Basi upungufu huu unaelekezaje? Catholic Encyclopedia inaendelea, hakuna kosa linalofanywa dhidi ya Mungu kwa kuendelea na kosa ambalo limepitishwa kwa imani kamili kwa karne nyingi. Hivyo basi kuna uhalali kwa utendaji wa kiti kitakatifu kuruhusu ibada ya baadhi ya masalia ya kale yenye mashaka kuendelea. Lakini tungependa kusisitiza kwamba ibada ya kweli ni katika roho na kweli, sio kwa kuendeleza kosa. Hata kama tungekuwa na nywele moja ya Mariamu au mfupa wa Mtume Paulo au vazi la Yesu, je, Mungu angependezwa na vitu hivi vikisimamishwa kama vitu vya kuabudiwa? Mpendwa msikilizaji ambaye umeendelea kufuatilia masimulizi haya, Kanisa Katoliki linachekesha. Ni kanisa ambalo limebeba upagani wa Babeli na ibada za zamani za miungu na kuziingiza katika Ukristo, na hata hivyo hawafati maandiko matakatifu, bali wanajaribu tu kujificha nyuma ya Biblia, huku wakiendeleza misimamo yao ya kishirikina na kishetani na kikafiri na kudumu kudanganya watu wa Mungu. Heri wewe uliyefunuliwa kuyasikia haya, maana ni kwa ajili ya wokovu wako. Chukua hatua na kurudi katika neno la Mungu. Rudi katika amri 10 za Mungu, ukiitunza sabato yake takatifu, ukikimbia ibada ya sanamu. Kanisa Katoliki ni kanisa kafiri lililojificha katika mgongo wa Ukristo, wakati Ibilisi akiwa ndani yake akiwatumia mapapa, makardinali, mapadri, maaskofu na makatekista makafiri wanaojua ukweli, na wameendelea kutumia tu jina la Yesu kujinufaisha kwa njia ya mapato, huku roho za wengi zikiendelea kuangamizwa. Neema ya Yesu Kristo iendelee kukuangazia. Ulirudie kanisa la Mungu, kanisa la kweli katika dunia hii lililo moja pekee linalotangaza marejeo ya Yesu na kutunza amri 10 zote za Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana akubariki unavyoendelea kusikiliza masimulizi haya, na aendelee kukuangazia nuru ya uso wake kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.